Upendo na msamaha, uhai wa familia. Waheshimiwa mababa, kianzia na baba yetu mkuu Kardinali Pengo na maaskofu wakuu na maaskofu wote, baba wote mlio hapa, mapadre, watawa wa kiume na kike na waumini wote, watu wote wa taifa la Mungu. Tumsifuni Yesu Kristo. Hayawi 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 hayawi. Basi kwa heshima na taadhima na furaha tulionayo mioyoni mwetu, jioni imefika ambapo tunaanza vijilia mkesha siku ya jioni, kabla hatujaingia kwenye siku yenyewe ya kumshangilia Baba Askofu wetu Agustino Shao kwa miaka yake 25 ya utume wa askofu Zanzibar. Tunaanza kufanya hivyo kwa kumshukuru Mungu kwa sala ya jioni. Tunamkaribisha Baba Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atuongozee masifu haya ya jioni. Karibu sana baba.
E Mungu, uje kutusaidia. E Bwana, utusaidie. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, siku zote na milele. Amina.
Ndugu zangu, tunawaombeni muwastahi wale wanaofanya kazi kati yenu, wale wanaowaongoza na kuwafundisheni kuhusu maisha ya Kikristo. Wapeni heshima kubwa na kuwapenda kwa sababu ya kazi wanayofanya. Muwe na amani kati yenu. Ndugu, tunawahimizeni muwaonye watu walio wavivu, muwatie moyo watu wanyonge, muwasaidie watu dhaifu, muwe na subira kwa wote. Angalieni mtu yeyote asimlipe mwingine maovu kwa maovu, ila nia yenu iwe kutendeana mema daima na kuwatendea mema watu wote. Furahini daima, salini kila wakati, na muwe na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Msimpinge Roho Mtakatifu, msidharau nabii, pimeni kila kitu, zingatieni kilicho chema, na epukeni kila aina ya uovu.
Wapendwa taifa la Mungu, somo fupi tulilosikia linatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 22. Kifungu hicho karibu ni hitimisho la barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wathesalonike. Na Paulo mtume anatoa mawaidha mbalimbali kwa waamini, mawaidha ya msingi. Ameanza kwa kuwafundisha juu ya umuhimu wa kuwathamini wale wanaotuongoza. Viongozi wetu hawajiteui wenyewe. Viongozi wetu wanateuliwa na Mungu, wanatumwa na Mungu, wanawekwa na Mungu kwa ajili yake na kanisa lake. Na wajibu wanaopewa sio wajibu mwepesi, ni wajibu mzito ambao unawaandama mchana na usiku, siku nenda siku rudi. Maisha ya watumishi wa Mungu, maisha ya wale wanaotuhudumia na kutuongoza Ni maisha ya sadaka. Na hiyo sadaka wanaweza tu kuitoa kwa kumtumainia Mungu, kwa kujitosa kwa Mungu, kwa kujikabidhi kabisa kwake. Lakini hao viongozi wanapotakiwa wajitose, wajitoe, hata sisi tunaoongozwa tunatakiwa kuwa pamoja nao, kuwapa ushirikiano, kushikamana nao katika safari ya ushuhuda, katika safari ya ufuasi, katika safari ya huduma. Mhashamu Baba Askofu Agustino ameteuliwa na Mungu, amewekwa na Mungu alichunge kanisa lake hapa Zanzibar. Kwa miaka 25 amefanya utume huo bila kujibakiza. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake na tunamwombea wingi wa neema, heri na baraka. Tunaendelea kumwomba Mungu amjalie afya, neema na nguvu kusudi aweze kuendelea kulihudumia kanisa lake katika mazingira haya yaliyo maalum sana. Natumaini mnanielewa. Mnanielewa. Kwa hiyo Mungu aliyempa nguvu ya kuinjilisha, ya kushuhudia na kuongoza kwa miaka hii 25 aendelee kumtegemeza katika utume wake. Somo letu pamoja na kuzungumza juu ya viongozi limetoa pia mafundisho kwetu waamini. Fundisho la kwanza ni wito wa kusahihishana kindugu. Wakristo wanalo jukumu la kusahihishana kindugu. Walio wavivu waonywe na waelekezwe. Walio wazembe waonywe na waelekezwe. Walio wasengenyaji waonywe na wasahihishwe. Wote waishi zaidi kwa fadhila kuliko kwa minong'ono, uzembe, uvivu na mielekeo isiyofaa. Lakini tunaposahihishana, msisitizo umewekwa kusahihishana kwa upendo na undugu. Na askofu analo jukumu la kwanza la kuwasahihisha waamini kwa upendo na undugu. Pamoja na himizo hilo, tumealikwa kujikita katika sala, kwani kwa njia ya sala tunamwelekezea Mungu mioyo yetu, sauti zetu, nia zetu na matamanio yetu, na kujiaminisha kabisa kwake. Paulo Mtume anasema, furahini daima, salini kila wakati, na katika kila hali muwe na shukrani.
Huo ndio mtazamo unaotupasa kama Wakristo. Huo ndio mwelekeo tunaoitwa kuuzingatia. Na tumwombe Mungu atusaidie kuishi hivyo na kusimama kwa mwelekeo huo. Amani ya Kristu iwe nanyi.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Tumaini, tafakari kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Tunaendelea na masifu ya jioni kutoka kanisa la Kiaskofu parokia ya Mtakatifu Josefu Minara Miwili hapa Jimbo Katoliki la Zanzibar.
Tumwombe Mwokozi wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu ambaye aliteuliwa awe mshenga kati ya watu na Mungu.
Bwana Yesu, zamani uliliongoza taifa lako kwa njia ya watu wako watakatifu na wenye hekima. Uwawezeshe Wakristo kufurahia daima ishara hii ya upendo wako mkuu. Kristo Bwana wetu, wewe ni mchungaji wa milele. Walinde maaskofu wetu na wachungaji wote wa kanisa lako. Uliwasamehe watu wako dhambi zao walipoombewa na wachungaji watakatifu. Kwa maombezi yao yenye nguvu, uendelee kulitakasa kanisa lako. Walipokuwa pamoja na ndugu zao, uliwateua hao watakatifu wako, ukawashushia Roho wako. Uwajaze Roho Mtakatifu viongozi wote wa taifa lako. Hakuna kilichoweza kuwatenganisha wachungaji watakatifu na upendo wako. Usimpoteze hata mmoja kati ya hao uliowakomboa kwa mateso yako. Kwa njia ya wachungaji wa kanisa lako unawapatia kondoo wako uzima wa milele, na hakuna anayeweza kukuibia kondoo hao. Uwaokoe waamini marehemu ambao kwa ajili yao uliutoa uhai wako. Uwaponye wagonjwa, uwalishe wenye njaa.
Tujumlishe masifu yetu ya jioni kwa kusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana. Baba yetu, E Bwana Mungu, mchana ni wako na usiku ni mali yako. Ujalie jua la haki liangaze daima mioyoni mwetu, ili hatimaye tufikie mwanga wako wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele. Malkia wa mbingu, furahi, haleluya. Amefufuka alivyosema, haleluya. Furahi, shangilia, e Bikira Maria, haleluya. Bwana amefufuka. Tuombe. E Mungu uliyependa kuifurahisha dunia kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, fanyiza twakuomba kwa ajili ya usiri wake walio mamaye, tupate nasi furaha za uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Waheshimiwa ndugu taifa la Mungu, kwa hitimisho la sala hii ya kanisa tuliyoisali masifu ya jioni, ndio tumeingia rasmi katika kufikia kilele cha jubilei cha utume wa Mhashamu Baba Askofu Agustino Shao katika kanisa la jimbo la Zanzibar kwa miaka 25. Tumshangilie Mungu na askofu huyu. Waumini wenzangu, kama mlivyosikia Baba Askofu Shao akituambia kwenye mlango mkuu wa kanisa hili, hawa ndio mababa tunaowasikia na kuwaona kwenye mapicha. Sasa wako hapa, tunaweza kuwashika mikono. Karibuni sana mababa katika jimbo letu la Zanzibar. Waheshimiwa mababa, hawa ni baadhi ya taifa la Mungu hapa Zanzibar. Kesho mtaona wengi zaidi kule uwanjani katika kufikia kilele cha hii jubilei ya baba yetu Baba Agustino Shao miaka 25. Baada ya sala hii, kinachofuata sasa basi ni kuendelea kumpa Mungu shukurani mpaka hapo kesho tutakapokutana kule uwanjani kama tulivyotangaziwa tayari, saa 12 asubuhi milango ya uwanja wa Amani itafunguliwa. Watu wote mnakaribishwa kuingia ndani kwa heshima na taadhima na kuchukua nafasi zilizopo. Saa 2 kamili ikifika, milango itafungwa, kwa sababu basi tumeshaelezana kwamba tutakuwa na viongozi ambao kiutaratibu basi itakuwa si vizuri tukaingia baadaye. Kwa hiyo saa 2 ni muda wa mwisho wa watu kuingia kule uwanjani. Tujitahidi sana tufike kwa wingi na tuingie kwa muda. Baada ya kusema hayo, basi tunaendelea na jioni ya leo kumshukuru Mungu kimoyomoyo tunapoenda kulala. Lakini kabla ya hapo tumeandaliwa chakula cha jioni kwa mababa askofu, baba askofu wakuu na maaskofu. Tutarudi pale tulipokuwa pale Welezo, na gari letu litakuwa pale pale tuliposhukia Shangani mbele ya posta, na wale wengine waliotokea katika sehemu nyingine mabasi yao yatakuwa pia hapo. Lakini mababa askofu wanapoenda kule juu Welezo kwa chakula cha jioni, wale wengine wote tuliobakia tutapata chakula cha jioni. Mapadri na masista na waliotoka mbali tutapata chakula cha jioni hapa hapa kanisa kuu. Karibuni sana.